Okay, Wakenya wenzangu, ni jioni njema pia nashukuru kwa siku ya leo pia kuwasalamia nikikuja kuongelea kuhusu maneno ya huyu president wetu William Samoei. Mimi nataka nijaribu kuongea na Wakenya wenzangu. Tumesha promisiwa vitu tofauti tofauti na huyu president. Hata jana amekuwa kwa kiwanja kwa hii Madaraka Day. Tukafikiria ni mtu ambaye anaweza sema agenda ambayo inaweza saidia Wakenya, lakini hatujaona chochote chenye president ametuambia. Kwa kweli, mimi nawaambia ukweli wa Kenya wenzangu, nataka niwaambie kitu moja. Ni venye unaweza kuona mtoto wako umetoka kwa nyumba unaenda kwa kazi, alafu mtoto akuulize baba, daddy utaniletea nini? Na wewe uambie mtoto utamletea sweet. Wakati unakuja jioni kutoka mahali umetoka kwa kazi, ukikuja jioni sasa unakuja kwa nyumba, mtoto anakuja na kukutania, "Ay ba daddy, daddy umeniletea, ay ba daddy wapi ile sweet?" Unaambia mtoto ati sijapa ama hujaleta ile sweet. Unaona? Hiyo sasa mtoto hata kama mtoto ako na imani ya kukuambia mama amefanya hivi na hivi, mtoto hawezi kuambia. Wacha nikuambie, nawaambia Wakenya wenzangu. Hii serikali ni serikali ambayo tulikuwa tunafikiri inaweza saidia Wakenya wakati huyu Samoei alichukua kitu, lakini imefika sehemu Asamwe Ruto, huyu Ruto Samoei kazi yake ni kupromisia Wakenya, sijui nitawaletea gasi ya 300, sijui nitawafanyia nini, sijui nimetenga hii nini. Ni mtu wa kutenga. Sasa nataka niwaambie Wakenya, watu wa Mount Kenya nawaambia, watu ambao tena ni watu ambao wajielewi pia nawaambia, wacheni kufata upepo. Wakati tunaenda kwa uchaguzi, angalieni kiongozi ambaye anaweza saidia Wakenya. Sisi wenyewe tunahangaika, mtu ametunyang'anya kazi ya mtaani, mtu ametunyang'anya paka anatunyang'anya paka pesa ambayo iko kwa mfuko. Ukienda kununua mabati, hata uende ununue mabati hata inji, uende ununue mabati saa hii bati moja, utasikia kwa bati moja unapigwa ushuru ambapo hata huwezi amini, kwani pia imeandikwa hii ni tax na hii ni yenye umenunulia risiti na kuonyesha hiyo. Sasa niambieni, huyu ni kiongozi ambaye anaweza saidia Wakenya? Jana umeona vile anajisifu kwa kiwanja, anajisifu kwa kiwanja, unaweza sema tena sasa ni rais ambaye anaweza ati yeye ameona Kenya iko salama, iko vizuri. Wandugu wazangu, nawaambia hii serikali ya Ruto na Ruto mwenyewe, huyu sio mtu. Huyu ni mtu ambaye ni mtu binafsi, mtu ambaye anaweza kuua saa yoyote. Nawaambia ukweli, hata saa hii sisi tunahangaika, tuko hapa Migori tunahangaika, kaunti yetu kweli ni kaunti ambayo tunajaribu jaribu, hata saa hii mahindi imeanza kukomaa, mahindi imeanza kuiva iva, watu wameanza kuchoma choma. Sisi tuko vizuri kidogo, lakini bado ile maisha inatufinya. Juu ukienda kununua hata mafuta tu kwa pikipiki, ndugu yangu, saa hii nilikuwa naenda na sirari tu hapa hapa boda, nilikuwa naendanga kutoka Migori town naenda hata na 100 hata 70, saa hii nasikia 200 naenda nayo, eh? Sasa nataka niwaambie Wakenya wenzangu, jaribuni kabisa muangalie hii serikali ya Samoei Ruto. Na mimi mwenyewe hata nalia kuhusu hii serikali ya Samoei Ruto. Hata niko hapa na mwenzangu, hata ndio huyu anasonga ugali, hata yeye sawa, karibu.
Yes, mimi hapa nikucheza na mwiko. Hali ya maisha imekuwa ngumu kama mnavyoona, niko na toi zangu huko, mulika hiyo toi zangu zionekane. Yes, na niko na ugali huko. Hii ni mwiko, gharama ya maisha imeenda juu. Yangu ni kugeuza na kuwekelea juu. Tupate msosi. Serikali imetudanganya hapa na pale, kazi kwa vijana hatuoni, tunalia gharama ya maisha, mafuta imepanda. Nini ingine unaweza ambia Mkenya serikali? Na tukakubaliana na wewe. Ngumu. Hii ndio maisha ya jua kali. Tunang'ang'ana na maisha hivi. Madikodiko tu. Tukipelekea watoto chumvi walambe kidogo na kaugali. Siku iende.
Sasa Wakenya wenzangu, najua mmesikia ambapo tuko tunapitia sisi watu kama watu hapa Migori, na tunajaribu kuambia vijana saa hii tukienda kwa uchaguzi ambao huko kuanzia kwa MCA mpaka kwa president, angalia kiongozi ambao unachagua, kiongozi wa maana, sio kiongozi ambao unaenda kuchagua tu unachagua. Wacheni kuchaguana juu ya yani ya kuchaguana. Ati juu umeona fulani anatoa sera zake za kutoa pesa sijui nini. Hiyo pesa anatoa wakati atakuwa amemaliza kutoa hiyo pesa, wakati anaingia pale lazima arudishe ile pesa. Patieni watu ambao unajua, hata mtu ambaye hajawahi kupea chochote, patie huyo mtu, uone vile atakuchapia kazi. Asante sana Wakenya wenzangu.